Ah, kijana, habari yako bwana?
Poa poa mkubwa.
Sasa unakuja mkuchelewa bwana, silikwambia hizi maneno tunafanya haraka haraka.
Asijachelewa, ni kukua tu busy nikifanya mashughuli shughuli tu ni kupanga panga vile maneno inaweza kuwa.
Oh. Sasa unajua hizi vitu tunafanya haraka haraka. Mkubwa amenituma hapa. Unajua tunatengeneza hii maneno ya maandamano.
Ya.
Sasa vile alisema eti wewe ni kijana unajulikana kwa ground, alisema tunataka vijana kama 2,000 ambayo watakuwa pale mbele.
Kwa vijana wako hata 5,000 mkitaka wako.
Sasa mkubwa amenituma hapa, amesema ulete wa mobilize vijana kama 2,000, tutakuwa tunawapea 500 500 500 wakimaliza maandamano.
500 hiyo ni peanut. 500 sasa mtu anatoa nayo aje nduthi hata chini akienda maandamano.
Bwana, economy imepanda bwana. Nyinyi ni vijana mnatafutiwa kazi.
Economy imepanda. That's why 500 haitatosha.
Si umewatafutia kazi bwana.
Uniambie 500 hata kama tear gas imekuja, mtu atabeba tear gas arudishe na 500 surely.
Bwana, unajua lazima ukuwe tunaelewana bwana. Sisi ndio serikali. Unajua tukishatoa hizi
Muongeze tu kitu. Kama nyinyi serikali pia ni sawa. 500 inaweza organize watu wa Kayole na Dandora.
Unajua mheshimiwa alisema, mkubwa alisema, boss amesema ukuje na watu wa Kibera na watu wa Mathare.
Hiyo ndio roho ya maandamano. Wa Kibera na Mathare na mnajua na hawezi chukua 500. Kama ni below 500 hakuna mtu wa Kibera na Mathare atachukua 500.
Bwana, sasa itakuwa na sasa
Ama mtaki tukue na returning officers?
hapana, lazima yao ndio tunataka returning officer.
Kama mnataka returning officers simtoboke bwana.
Sasa bwana, sasa mnataka pesa ngapi?
Simtoboke.
Si yale maandamano ya imepita tuliwape.
Mtu hawezi lala njaa, kitu inauziwa expensive na unampea 500 aende kwa barabara achukue mawe.
Ni kukimbia. Si unajua ile wakarakati wanafanya maandamano pia kuna wengine wana
Na simjue nyinyi pia ndio mko serikali, lazima sasa mtoe mtoboke bana.
Unajua hatuelewani. Unajua kama ungekuwa unanielewa, unajua vijana mkikuja pale maandamano, ile wakati maandamano inaendelea, si kuna maduka, si unaelewa hii kitu nasema, kuna maduka nini.
Bana, si hatutaiba vitu za watu na tunaandamana juu yenu.
Sasa namna gani vijana? Si unge
Nyinyi mbona nyinyi pia msiende huko kama mtaki kutoa pesa? Si muende huko muandamane.
Hapana, usianze kuongea hivyo kijana. Unajua watu unaongea.
Muongeze pesa, ambia boss wako aongeze pesa kama anataka kitu. Anataka kitu na hakuna pesa.
Unajua boss alikuwa anataka
Mbona nyinyi mko na kiburi hadi kutoa tu wenye wanawasaidia?
sasa unaweza mobilize watu wa Kibera na Mathare.
Naweza mobilize huu au lakini ni tao tatu tatu.
Tatu hatuwezi fanya. Na maandamano gani tunafanya na
Huko tukiorganize na tao tatu tatu tulete hata watu 20 itavuta hao wengine. Watu 20 ndio tulipe huko.
Oh, tukuje na watu 20.
Mathare pia tulipe watu 20, wengi hata watavuta wengine.
Sasa tutoe Mathare watu 20 na Kibera watu 20.
Hiyo ni stronghold. Ukilipa watu 20 wanakuja.
Na Jacaranda. Jacaranda uko na vijana ama wale ni wa
Jacaranda maybe tukiwapelekea kuongea tu.
kuongea ku nini?
Kuongea tu na kuchachisha huko.
Sasa umesema ni 5,000.
Hao hawezi enda kwa barabara.
Ah, wacha tufanye hivyo. Wacha tuwape 2,000 tukule 1,000 moja moja.
Hakuna kitu mnakula tena na tunawatengenezea government.
Si unajua ni gharama hii ni
Unajua bila sisi hakuna kitu media itashika.
hii government unaelewa.
Uniambie bila sisi media itashika nini?
Sasa bwana, sasa mkiorganize maandamano mnataka kula siku moja 3000.
Basi tuwache basi, media itashika nini?
Hatuwezi acha hivyo bwana.
Hey.
Sasa basi nitapigia mzee basi nimwambie ni umesema 3,000 tatu.
Na mtume kwa ile bank account, msinigeuke. Najua nyinyi wanasiasa na kugeuka watu.
Sasa na mkuje na vijana wengine at least wanakaa wasafi wasafi. Msikuje na vijana.
Sasa mtu msafi anaendaje maandamano? Wewe na mkubwa wako mna reason aje kwa hiyo ofisi? Kwani tunaenda kwa ofisi ama tunaenda kuandamana?
Si unajua news wakipeleka pale
Mtu ako njaa anaenda aje akiwa msafi na ana smile?
lazima tuone at least watu,
Lazima upate mtu ameparara na ako na hasira, ndio hii watu wajue duniani hii kitu ni real.
lakini wakuje na viatu bwana, wakuje na viatu tafadhali. Mtu anakuja bwana.
Uliwanunulia, unawapea 1,000 na unataka wakuje na 1,000. Ube organize bana nini? Niko busy na organize watu wengi.
Sawa sawa, nitakuwekea.
Unajua hiyo ni kazi ya siku mingi.
Sasa nitakuwekea hiyo kwa account.
Na usiuzoe kuniitaita mtaa yangu wanakuona.
Na usiseme we pia tumebiti na we hii maneno usiseme.
Si wewe ndio unaniita mtaa yangu, unaniita kila time na mimi hivi.
Na usiseme hii maneno iishi hapa siku.
Sasa hii vitu ni kwa simu, unapiga kwa simu na unatuma.
Na usiseme hii kitu online bwana. Unajua vipi vijana mnaweza peleka hii kitu online.
Kama mnataka ikuwe online,
Tuona tutatuma hiyo pesa. Sasa tupatane Wednesday. Sawa sawa.
tupatane siku yenye umesha organize.
Pesa tunatuma bwana, si tumeelewana?
Ukisha organize tuma kitu bana.
Sawa sawa.